Maeneo yote yamezingatiwa. Ya chakula chao kikubwa zimamoto maji, wana kisima cha maji kikubwa, wana tenki, reserve tanki kubwa lita 150,000, lakini pia wana kisima cha maji ambacho kina maji mengi, ambacho tunaamini kabisa maji ya public yakileta tatizo kisima kitasaidia, lakini pia ile reserve tank nayo itasaidia. Kwa hiyo tunawapongeza sana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Jeshi la Zimamoto kwa kuifanya projekti hii kuzingatia maeneo yale muhimu ya zimamoto. Kwa hiyo naomba sisi kamati tumeridhika na tunasema kwamba majengo yaishe tu, wizara zihamie tu, na fire nayo watakuwa wamemaliza kazi yao tayari kwa lolote kuweza kusaidia. Lakini tunalipongeza pia jeshi letu la zimamoto limekuwa likishiriki katika hayo majengo kutoa ushauri wa kuzingatia vifaa vya kuzima moto kuwekwa katika majengo ya serikali, hususan hapa maeneo mengine, lakini hususan hapa mji wa serikali. Kwa hiyo tunawapongeza sana, wamekuwa karibu na wameshiriki hand to hand na wizara hizo na makandarasi yao kuhakikisha kwamba kunakuwa na hivyo vizima moto.
Mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi Aprili 2024 katika kiwanja namba 11 Kitalu A chenye ukubwa wa mita za mraba 3236 na unatarajiwa kukamilika mwezi Aprili 2025. Mradi huu unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 1.9 na unatekelezwa kwa kutumia utaratibu wa force account, ikiwa ni kwa mujibu wa sheria ya ununuzi wa umma namba 9 ya mwaka 2011. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mradi huu kwa awamu ya kwanza utahusisha ujenzi wa majengo ambapo mpaka kufikia tarehe 16 mwezi wa 10 2024 mradi umefikia asilimia 50.53 kwa kazi zote zilizofanyika na kugharimu kiasi cha shilingi 653,844,860 ambayo ni sawa na asilimia 34.24 ya fedha yote ya mradi.